Ikiwa zimebaki siku chache, mtazamaji wa Big Time Media na Jemedari TV, kuelekea kwenye pambano kubwa la Nairobi Night Rumble kubwa kuliko, karibu ni kujuzi yaliyojiri hii leo, ambapo bondia Fatuma Yazidu kutikisa Kenya pambano la Nairobi Night Rumble. Bondia Fatuma Yazidu kwa upande wa wanawake kupanda ulingoni kupepetuana dhidi ya Consolata Musanga wa Kenya kwenye pambano la Nairobi Night Rumble Machi 25, 2023. Akizungumza wakati akiendelea na maandalizi yake Dar es Salaam, Fatuma Yazidu amesema amejiandaa vya kutosha na anachosubiri ni kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania katika pambano lake nchini Kenya siku hiyo.
Kwa majina naitwa Fatuma Yazidu, maandalizi yanaendelea vizuri ikiwa chini ya kocha wangu Bokasa. Waahidi ushindi tu, ni ushindi, hakuna mtu anayetegemea kupigwa, ni ushindi. Nimebadilika, kocha wangu amenibadilisha. Kocha wangu ameniona nilivyocheza vile, kanibadilisha, niko tofauti. Kwa hiyo mpinzani kama aliniona mechi iliyopita vile, asitegemee kama nitakuwa niko vile vile, nimebadilika. Ushindi huwezi kusema kama KO au ni, lakini mimi nategemea KO. Si unajua kwamba mwenzako nao anacheza, mwenzako nao anafanya mazoezi, lakini tegemeo langu ni KO. Kwa sababu nimefanya mazoezi ya kutosha, kwa hiyo na uhakika KO itapatikana kwa uwezo wa Mungu. Consolata, jipange. Kama uliniona mechi za nyuma ukajua unaniweza, nakwambia jipange na kuja kukumaliza. Watanzania, naomba mniamini, maana nimefanya mazoezi ya kutosha chini ya kocha wangu Bokasa, namwaminia, amenifua vya kutosha. Kwa hiyo Watanzania nawaahidi sintowaangusha. Nawaambia sasa hivi hakuna michezo ya kiume. Michezo yote ni ya kike. Mfano mzuri ni mimi, nimeanza kucheza zamani lakini sina marketing, sina nini, uso wangu ni kama mnavyoona, sio kama mwanaume wala nini. Kwa hiyo waingie hasa kwenye boxing, tuwe pamoja.
Kwa upande wake mdau na shabiki wa bondia huyo Alex Mtepa amesema mpinzani wao hawezi kumaliza raundi ya tatu ya mchezo kutokana na maandalizi mazuri aliyoyafanya bondia wao.
Mimi kwa majina naitwa Alex Mtepa, ni mwanafunzi wa kocha Bokasa hapa. Tumejipanga vizuri na mwana Fatuma hapa, tuna train kwa ajili ya pambano lake la Kenya. Tuna uhakika kabisa aenda kumpiga mtu KO na huyo amalize. Yani raundi ya tatu sidhani kama ataimaliza raundi ya tatu, kwa sababu mimi Fatuma namjua vizuri, tunafanya mazoezi kila siku. Mimi napenda kuambia tu Kenya wajiandae, wajiandae kabisa machela na gari la wagonjwa kabisa kumchukua mtu wao, kwa sababu moto tunaokuja nao hapo Kenya sio wa kawaida. Wewe unayepigana na Fatuma, ushindi ni lazima, raundi ya tatu utoboi. Hivyo yani nakuhakikishia hivyo.
Mkufunzi wa bondia huyo Oswald Bokasa amesema Watanzania wategemea ushindi wa mapema wa TKO, huku akiahidi kurudi na ubingwa wa taifa siku hiyo.
Naitwa Oswald Bokasa, ni kocha wa Fatuma Yazidu. Asilimia 99 wategemee kitu kikubwa sana sana. Tunaenda Kenya, tunauchukua ule mkanda kama wa kwetu, tunakuja nao Tanzania. Tunawahakikishia Watanzania kwa sababu boxer ni wa kwangu mimi, nimemfundisha mimi na imani kabisa na kile ambacho anaenda kukifanya kule, kwa sababu sio mara ya kwanza kutoka kwenye nchi hii kwenda nchi ya Kenya. Kasha kwenda Urusi, kasha kwenda Ujerumani, kwa ana uzoefu mkubwa sana kucheza mashindano makubwa na kutoka nje ya nchi yake. Tuna asilimia kubwa sana ya ushindi, la ukawa KO au ushindi wa kawaida. Atakapokuja na sisi tutakavyompokea hivyo hivyo. Wajiandae, waje na machela pale kwa ajili ya kumbeba mchezaji wao kumpeleka hospitali.
Bondia George Bonabucha kutoka Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ kudhichapa dhidi ya Michael Deuris kutoka Afrika ya Kusini, Niki Otieno wa Kenya na Hassan Ndonga, Zawadi Kutaka wa Mbweni JKT na Plesidius Odiwori kutoka Kenya, huku pambano kuu kati ya Karim Mandonga na Kenneth Lukiamuzi kutoka Uganda Machi 25, 2023 Kasarani nchini Kenya. Naitwa Hamari Komba, endelea kufuatilia Big Time Media na Jemedari TV.